Nakufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, wewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vyakufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, wewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Yes, Lord, we bow
Toka kilindini cha moyo wako mwabudu Bwana. Maya disa la badila gaba. Shaka balusia la balaba. You are Lord, you never change. From the rising of the sun, the going down of the same, your name is to glorify. We worship you, we give you glory. Lord, we magnify your mighty God. Yazuka hiba litarara. Yakubu sata pakata. Yakubu kuja balada. Yakuza hada balada. Yakubu balada. Yakubu kuja ibada. Lord, in our hearts, in our spirit, our hearts, in our work, be magnified, be glorified, be thou exalted forever. Oh, Mahika Desa Kuladaya. Au Yakubu Desa Ta. We love you, we honor you, we give you glory. You mighty and you are able. You great, you never change. Thank you, Master. Thank you, Lamb of God. Thank you, Christ. Thank you, King of Glory. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Ghost. Hallelujah. Yakurusa Pakata. We thank you for life. We thank you for salvation. Thank you for the anointing. We thank you for another day. We declare the day shall be a blessing. It shall bring forth good tidings. We address our day. It shall be great. It shall bring forth good tidings. It shall bring forth blessing. In the name of Jesus, we frustrate every power of the enemy, every plan of the enemy. We frustrate it in Jesus' name. I declare the perfect will of God shall stand. In the mighty name of Jesus Christ, I declare this day shall be great. It shall be productive. It shall bring forth good time to us. I declare none of our blessing shall be hindered, shall be delayed. I declare none of our plans shall be diverted. In the mighty name of Jesus, what belongs to us, we call in the realm of the Spirit to show in the name of Jesus. Oh, Maya Kalabalaba, Maya Kalabalaba, Rosota Patadia Rosa Kapa, Yokodia Bolataya Laba, Yokodia Balada. We clear no problem shall stand our way, no sorcerer, no witch shall stand our way. They shall fall never to rise. In the name of Jesus, we take dominion wherever we shall be. In I pray for Samaritan women, and they join us, empower them, I pray. Anoint them every local, and they go the harvest, the harvest that shall remain. In the name of Jesus Christ, I thank you and I give you glory. I thank you and I give you glory for this time. I worship you, Master. Thank you for provision. Thank you for the success. Oh, be lifted. Oh, be glorified. We bind the strong man. Wherever they shall step, the power of God shall be made manifest. In the name of Jesus, I decree and I declare, no power shall eat any one of them. No power shall eat any missionary. In the name of Jesus. Oh, Yakoba, I silence every voice of the enemy. We break every altar that speaks contrary. In the mighty name of Jesus, we honor you, Lord. We give you glory. We praise you. Thank you, King of glory, for your kingdom shall be advanced in a mighty way. You are faithful, you are gracious. Ola kadeba zoka lela lela la. Yoko bia beza kadama. And we lay our crown and worship you. Oh, be lifted above our God. We lay our crowns and worship you. Father, we worship you. We give you glory. Thank you for the great things you've done. We honor you. We give you all the glory. Be magnified, be lifted. I pray for everyone in the house. Let them be blessed of you. Whoever came with their part, let be rolled away. Whoever came with an issue, let be handled of you, O God. Let the need be met for the glory and honor of your name. I pray such a word. I pray for the anointing of God revelation. I want be full of grace, be full of flavor. I thank you if you had me. Holy Spirit of God, have your way this place. Thank you for night will be offended, but souls, destiny shall be lifted and transformed as well. I thank you for us. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. And God is able. One, two, three, go. To make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ehe. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu. Amen. Tushukuru kwa baraka ya wazazi na neema kubwa. Amen. Ni baraka kwako wewe kuwa a partaker of that blessing. Mungu amekukirimia. You never chose, ni Mungu alikuleta. Amen. Ni Mungu alikuchagua before the foundations of the world. Mungu alikujua na akajua sababu kuna hatima kubwa, akakuunganisha na neema kubwa. Amen. So we shall be forever grateful. Na kwa sababu ya jirani yako ambaye amefika ni shujaa, anaenda mbali, hautazuilika. Keep on winning. Mpigie makofi mazuri. Amen and amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie makofi mazuri wanakwaya. Wanaenda mbali, ni wa kimataifa hawa. Amen. Asante sana. Unaweza angalia mahali pazuri uketi neno la Bwana. Matthew chapter 10. Matthew chapter 10. And when he had called unto them his, sorry, and when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against the unclean spirit to cast them out, and to heal all the manner of sicknesses and all the manner of diseases. Then nataka twende verse 7. And as he go preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely you have received, freely give. Verse 14. And whosoever And whosoever shall not receive you, nor hear your word, when you depart out of that house or city, shake off the dust of your feet. Verily I say unto you, it shall be more tolerable for the land of Sodom and Gomorrah in the days of judgment than for that city. Verse 19. But when Nisome 20. For it is not yet that speak, but the Spirit. Acha nianze 19 ndio ilete maana vizuri. But when they deliver you up, take no thought how or what you speak, for it shall be given you in that same hour what to speak. For it is not yet that speak, but the Spirit of your Father which speaks in you. You shall be hated of all men for my name's sake, but that endures to the end shall be saved. Verse 24. The disciple is not above his master, nor the servant above his Lord. It is enough for the disciple that he be as his master, and the servant as his Lord. If they have called the master the house of Beelzebul, how much more shall they call them of his household? Taka tumalizie na verse 40, 41. Nasema, and he that receives a prophet, and he that receives, sorry, he that receives you receives me, and he that receives me receives him that sent me. He that receives a prophet in the name of prophet shall receive prophet's reward, and he that receives a righteous man in the name of the righteous man shall receive a righteous man reward. Whosoever shall give to drink unto one of these little one a cup of cold water, only in the name of a disciple, verily I say unto you, he shall no wise lose his reward. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tumesoma somo ndefu, lakini nataka tuanze hii ya kwanza. Nasema, and when he called unto his 12 disciples, he gave them power against, power against. Na hiyo nataka nipe the title, power against. He gave them power against the unclean spirit to cast them out and to heal all the manner of sicknesses and diseases. Alipowaita 12, jambo ambalo aliwafanyia la kwanza kabla hawajatume, aliwapa uwezo, aliwapa amri kinyume juu ya pepo wachafu. Maandiko inasema we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. Kwa hivyo, kwa hiyo ulimwengu, bora mtu ameokoka, ameingia kwa vita ambavyo hajatarajia. Acha niseme vizuri, bora mtu ako kwa ulimwengu atapigana vita, aidha akae upande wa kupigana ama akae upande wa kupigwa, hakuna option. So kama mtu mmoja nisikia akisema hata wale ambao wako ulimwengu wa shetani huwa kazi yake tunajua John chapter 10:10 ni kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo haimaanishi hata wale ambao wako kwa upande wa kwake wako exempted from that. Hata wao ni wale ambao sasa wamejisalimisha wauliwe tayari bila kupigana. Kwa hivyo ajenda yao yake mwisho wake ni kuibiwa, ni kuibiwa ambao wameibiwa, na mwisho wake ni kuuliwa. Hawana exemption sababu wako ule ufalme. Ndio unasikia hata wale wengine wanasikia ameshindwa kulipa nini, ameenda engagement za Illuminati, ameshindwa kutoa kafara, anafanyika kafara. Papa anasema what you can't sacrifice for becomes a sacrifice.
Kwa hivyo akishindwa kusacrifice anafanyika sacrifice. Amen. Na so kwa sababu ya ulimwengu wa vita, sisi tuko kwa vita za kiroho kila wakati. Na Yesu kitabu moja aliwafanyia watume alipowaita, anasema when he had called them, he gave them power against. Kwa ulimwengu kama utafika mahali utahitaji kitu inaitwa power against forces of darkness. Utahitaji kutembea na nguvu za Bwana. Hautatembea kama mtu ambaye ako ignorance of the devices of the enemy. Hautakaa bila nguvu za Bwana. Hautatembea kana kwamba uelewi kwamba unakaa ulimwengu wa vita. Utakaa na utatembea ukiwa na nguvu za Bwana ndani yako ili uweze kufika mahali unahitaji kufika. Amen. Kama uko na hatima, ita take power kufika kwa ile hatima. Itachukua nguvu za Bwana kupambana ndio ufikie. Hautafikia just kwa urahisi. Ukiona mtu ambaye ameachieve anything in life, kabla hujakuwa na mwepesi wa kusema neema, kuna leper dimension. Kabla hujaona kama jua haikufanyika kwa bahati, kuna vita amepambana akashinda ndio akafika pale. Kuna Goliath amemwangusha ndio akafanyika mfalme. Kuna mambo fulani amepambana nayo na akapigana vita akafikia huo ulingo. Na so kile kiwango cha vita ambavyo unashinda ndio na kuqualify ile level unafika. Kama utafika hatima yako ni kujitayarisha kwa vita vingi. Kuwa tayari kupigana vita. Siku moja wakati nilikuwa naombea mambo mengi mengi yalikuwa yananisumbua, Mungu aliambia train yourself to wage war. Kauliza, nilikuwa nafikiri najua. Wakati unaona kana kwamba umefika bado ndio mwanzo. Wakati unaona kana kwamba umejua ndio kwa njasi mwanzo sasa. Hiyo nilikuwa ni introduction. Kwa hivyo Bwana anakuhitaji ukuwe empowered. So empowered kama utafika kwa hatima yako. Kuna forces ambazo zinazuia watu, kuna evil spirits ambazo zingine uzioni na zinazuia wale ambao ni wateule. Kwa hivyo akawapa uwezo kinyume ama amri juu ya hizo pepo chafu. Na akasema hivi, mkienda, acha nikwambie, bila hii nguvu, bila hii amri, aliwaambia tarry in Jerusalem till you are endued with power. Ninasema you shall receive power, Acts chapter 1 verse 8, when the Holy Spirit has come upon you and you shall become my witnesses. Kwa hivyo wakati umepokea uwezo ama nguvu unafanyika, hauwezi ukaanza safari bila kupokea nguvu. Na hapa hata hao 12 kabla hawajaenda anawapea power for that season ama kwa huo wakati. Na so baada akimalizia anawaambia ile uwezo niliwapea ule wakati bado utoshi. Kuna mwingine mtahitaji about the empowerment of the Spirit. Na anawaambia mtangojea. So inakwambia nini? Bila hii amri, bila uwezo hauwezi ukafanya ukatimiza hatima yako. Hauwezi ukafikia hatima yako bila the empowerment of the Spirit. Bila nguvu za Bwana juu yako, bila uwezo, bila amri juu ya nguvu za giza, hauwezi ukatimiza hatima yako, hauwezi ukafika, utazuilika. Amen. Bila nguvu za Bwana, bila this power against, hauwezi ukatimiza the agenda of God in your life. Hauwezi ukafanya kile Bwana alikuitia ukafanya ukafaulu, utazuilika. Ndio anawaambia hata kabla hujaanza hiyo evangelism ya kwenda, hata kabla huja advance the kingdom. Nakumbuka maandiko yanatuambia seek ye first the kingdom. Kwa hivyo utafute kwanza ufalme wa mbingu na yale mengine ni kujaziwa, ni attention, ni kuongezewa. Kwa hivyo wakati umechukua hatua ya kutafuta ufalme wa mbingu, na kutafuta ufalme wa mbingu ni kuadvance. Kama vile umerauka Morning Glory, putting God first. Then kutoka pale kutafuta ufalme wa mbingu, kwenda outreach, kuadvance the kingdom. As you advance, yale mengine una qualify kuongezewa kulingana na neno la Bwana. Na kwa hivyo ili hayo yote ufanye, hauwezi ukafanya tu na knowledge, hauwezi ukafanya tu with the intellect. Hauwezi ukafanya na nguvu za mwili, ziko limited. Kuna nguvu ambayo ni ya kiroho, utahitaji the empowerment. Amen. Na so Ile uwezo ambao unahitaji uko available, Bwana ameupeana. What we need ni kujua umeuko wapi na una access, na ukipokea una activate, na ukifanyisha ikikuwa active, unaona ikifanya kazi kwa maisha yako. Sasa ile shida ambayo tunakuwa nayo nyingi ni the limited knowledge we have concerning the provision ambayo Mungu ametupea ama kile Bwana ameweka mikononi mwetu na jinsi ya kukifikia. Jana tulikuwa tunaangalia kuhusu the damu na uwezo wa damu ambao kile ambacho inafaa itufanyie. Na so apart from hiyo pia tunahitaji tujue kitu ingine ambao ni neno la Bwana na linasema nini, na tukubaliane na neno vile inasema, si vile hali zinasema. Kwa maana ile neno ambayo umekubaliana nayo ndio inakuletea baraka. Kama inasema kwa damu ya Yesu umesafishwa, unaamini hiyo na unatembea na hiyo. Kama neno linasema kupitia kwa damu umekombolewa, unaamini kwamba umekombolewa na dhambi zote, umekombolewa na laana zote, umekombolewa na nguvu zote. Ile sheria ambayo huijui, kama huwezi ukajua kile ambacho kimefanyika ndani yao, shetani anaweza akakuonea ukiwa hufai kuonewa. Apostle Paul wakati mmoja akawa anataka kupigwa, lakini akajua ako Rome, na akasimama akatoa akaquote a law, akauliza, je, ni vizuri a Roman citizen kuhukumiwa hiki kifungo? Na wale ambao walikuwa wanataka kumhukumu apigwe 39 strokes ama 40 minus 1, wakaingiwa na woga mwingi sana. Ikafika to an extent wakaanza kuapologize. Why? Wamejua huyu mtu amejua sheria, anajua haki yake. Kwa hivyo hata vile tumemtreat for the past, tuko taabani. Lakini kama angekuwa anajua, angepitia mambo ambayo ni mabaya. Kwa hivyo kuna dimension yako ya kujua kile ambacho Mungu amepeana kwa ajili yako, then you claim it, you activate it. Nimesema hivi, nime reverse verse au kuna kitu nataka kuonyesha kwamba when we receive the Holy Communion, maandiko yanasema we proclaim, huwa tuna proclaim ama tunafanya declaration ya kile ambacho alitufanyia even mpaka kifo chake na kufufuka kwake. Huwa ni declaration unafanya, nikakwambia wakati umeomba na kufunga na una declare there is power that is released, sababu umefunga na ukaomba. Na wakati umepokea Holy Communion, huu unasimama kwa kile Mungu alifanya, Yesu alifanya, the finished work. Na as you partake, huu unafanya declaration ya kile chochote ambacho Yesu alifanya kwamba umepokea. Amen. Na kama kabla hujafanya, ni vizuri ujue hizo provision zote ni nini ambayo na make declaration. Na maandiko yanasema you shall decree a matter and it shall be established. So as you declare kwamba kupitia kwa mapigo ya Yesu nimepona, wakati unapata Holy Communion, hiyo inaonekana rahisi hivyo, inabeba uzito mwingi hata kuliko maombi ambayo unaweza ukaomba na ukafunga 40 days. Amen. Lakini sababu hatujui ama maybe hatujapata ile dimension, tunachukua tu kwa limited knowledge na tunakataa kupokea kile ambacho inafaa itupee. Lakini shukuru Bwana Mungu akitusaidia, tutajua chochote ambacho Yesu alifanya, tutapokea na tutaona Mungu akifanya kazi kwa njia ya ukuu kwa maisha yetu. Kwa hivyo akawapa uwezo na akawatuma na akawaambia, in other words anawaambia ili mfanye ile kazi ambayo nimewaitia, ili mfike mahali ambapo mnafaa kufika, mnahitaji nguvu za Bwana. Na nawaambia mkienda hubirini mkisema ufalme wa mbingu umefika. Kwa hivyo wakati ambao wamepokea uwezo, wakifika ni ufalme umefika. Ukifika mahali ukiwa empowered ni ufalme umefika. Si wewe umefika, unafika unasema ufalme wa mbingu umefika. By the reason imefika, ufalme umefika. Why? Wewe mwenyewe umefika, umebeba ufalme wa mbingu. Umebeba Yesu. Na maandiko yanasema kwamba ilimpendeza Bwana to put Trinity together in Jesus. Kwa hivyo wakati ambao umembeba Yesu, umebeba Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Yesu Kristo mwenyewe. Ni mbingu imefika, ni ufalme wa mbingu umefika.
Lakini ule ufalme unafaa kuwa active ndani yako. Ukifika kweli, huo umefika. Amen. Na utakuwa active aje? Utakuwa activated kupitia neno la Bwana ambao umesoma na ukaiamini na ikakutransform. As you believe the word of God, inaleta transformation in your life. As you pray, you activate that dimension. Na ukitokea unakuwa ni kweli ni ufalme wa mbingu umefika, na umefika ukiwa active. Ninasema sababu ufalme umefika, mahali ambapo ufalme wa mbingu umefika, ufalme wa giza hufai kutawala. Nasema kwa hivyo, ponya wagonjwa, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Na anasema freely you received, freely give. Kwa hivyo anawaambia wakifika hayo mambo yote wafanye, sababu ni ufalme umefika, na mahali kuna utawala, mahali kuna utawala, ule utawala wa pale ni mambo yake yanafanyika. Amen. Haleluya. Sijui kama unaonanga president akitutembelea. Acha niseme hapa kwetu JC sababu ndio rahisi. Unaona watu wanaingia, kiti inaangaliwa, inatestiwa na inatingizwa vizuri. Yaani ni sababu utawala umefika. Na unaona mambo yana change within a short time sababu utawala umefika. So hivyo ndivyo inafanyika wakati utawala umefika, wakati tunasema the kingdom has come, ni kwamba nguvu zingine zozote zinakuwa frustrated ili ufalme uonekane. Amen. Unajua ni vile huwa unaona kwa mbali. Hata wale protocols huwa wanasukumwa. Wanasukumwa, inakuwa ni vita. Wakikuelezea. Sababu ufalme umefika na maybe hawajakubaliana sana na hao wengine pengine hawajui the protocols za huko vile zinaenda. Hawa lazima wakimbie na hao wanajua za hapa. So inakuwa ni misukumano mingi, lakini yote inakuwa agenda moja. Amen. So wakati ufalme umefika, ule ufalme ambao unakuwa pale, lazima hakuna falme mbili zinasimama. Kama ufalme wa Mungu umefika, ufalme wa giza unaanguka. Na ule wakati unasema umefika, umeanza kuomba, ni vita tayari umetangaza ulimwengu wa roho. Na ukitangaza vita, you must be strong ili usishinde. Na kuwa strong ni kuwa empower, ni kupokea hii uwezo, power against the evil, the power of darkness. Na maandiko yanasema kwamba walipo wakienda wakihubiri, anasema hivi, acha nimalizie mahali pazuri. Acha nimalizie mahali pazuri. Nasema wasiogope kukejeliwa, wasiogope kuwa criticized, kwa maana hata Bwana wetu Yesu Kristo pia alisingiziwa, akaambiwa ni mkuu wa haya mapepo. Na anasema hivi, lakini katikati hayo mengi, whoever shall receive, anasema hivi verse 40, he that receives you, yule ambaye atawapokea atakuwa amenipokea mimi. Wakati umepokea watu wa Mungu, umempokea Yesu Kristo. Ndio nilikwambia kwamba maandiko yanasema nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa sina nguo, nilikuwa mfungwa ukanitembelea. Amen. Na wengi tu join prison ministry. Amen. Ili ile wakati utatokea pale, usiseme sikupata nafasi. Yesu aseme ulinitembelea nikiwa mfungwa. So kama unataka kujua utaona Pastor Mama Luke atakusaidia. Amen. Na pia kama uwezi na support. Amen. Ili wakati Yesu atakuuliza kwambie, wakati ulitoa, ulitumana, ulinitendea nini? Haya machache ulitenda, unashangaa ulitenda lini? Kumbe ule wakati ulifanya kidogo, ulimfanyia Yesu. Kwa hivyo anasema yule ambaye atawapokea atakuwa amenipokea mimi. Whoever shall receive you receives me. Yule ambaye amewapokea amenipokea mimi. And he that receives me receives him that sent me. Yule ambaye pia amenipokea amempokea yule ambaye alinituma. Acha nikwambie jambo. Oh, okay. Nisome verse 1. Nasema yule ambaye anapokea nabii kwa jina la nabii anapokea thawabu ya nabii. Na acha nikuonyeshe jambo. Yesu anasema yule ambaye atapokea huyo nyinyi ambao nimewatuma amenipokea mimi. Na si mimi tu amepokea, bado amepokea Baba. Kwa Kwa hivyo hiyo inakwambia nini? Wakati umepokea mtumishi wa Mungu, hata kama hawa ni disciples wametumwa, ni mitume, huu umepokea Mungu mwenyewe. Wakati umenipokea mimi, umepokea yule amenituma, na si yeye umepokea, umepokea yule pia amemtuma kule. Amen. Maandiko inasema hivi, na yule ambaye anapokea nabii kwa jina la nabii anapokea thawabu ya nabii. Unakumbuka maandiko inasema kwamba kulikuwa na wajane wengi, lakini ni yule wa Zarephath. Kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa na ukoma, lakini Naamani ambaye aliponywa. Why? Sababu ya kupokea nabii, sababu ya kutambua. Nimalizie kwa kusema hauwezi ukatofautisha ujumbe na nabii. Hata nikahubiri vizuri hapa na bado yule nabii umemwekea level fulani, ina deplete the power of the message. Amen. Mjumbe pia kile ambacho amebeba huwezi ukamseparate na neno la Bwana. Lazima akuwe na anafanana na neno. Amen. Hawezi beba kile ambacho akiko ndani yake na ikafanya kazi. It is what we have. It is what God has put, ndio tunahubiri na ndio inafaa ifanyike. That's why naambia watu hata kuombea mtu apone haianzi kumwombea. It demands righteous life. It demands kuomba na mapema. It demands kujitayarisha spiritually. You live, inakuwa ni lifestyle, si kitu ya siku moja na inaisha. Amen. Na wewe hata kama muumini pia unafaa ukaivo wakati unakaa ever ready, unakaa on fire kwa maombi, ukiwa umeconnect na mbingu, ndio utaona utofauti kwa maisha yako. Kwa hivyo namaanisha kwamba kila wakati unakaa ukiwa tayari, imani yako ukiwa umeconnect na mbingu, hiyo ndio itakuletea utofauti kwa chochote ambacho unafanya. Ndio utaona kuinuliwa kwako, ndio utaona baraka zako, ndio utaona nguvu za Bwana kwa maisha yako. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo naomba ukatie kila mmoja wetu nguvu, tukatembea kwa mwangaza wako. Neno lako linaleta mwangaza, ukatuangazie na ukatuwezeshe kwa kila hali. Siku ya leo ikawa baraka kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Chukua sadaka yako nzuri, kama unalipa na M-Pesa ni 991070, account into NYALI WEST. Take the best you have. Sacrifice also matters a lot. Naomba kwamba kama uko na fungu la kumi pia utayarishe. Niyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante. Bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atapungukiwa. Bariki watu wako Bwana. Kwa hiyo hakuna ambaye atakuwa masikini. Wainue viwango na viwango, milango mikuu ikafunguke kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Kama uko na fungu la kumi special seed, utaleta. Kwamba tuko na mission inaendelea na nashukuru Bwana, we are doing well. Samaritan Women Movement watakuwa wanatujoin leo. Kwa hivyo wamama, ladies, join us. Hata men pia, sijui kama kuna Samaritan men. Lakini men tunahitaji pia tufanye jambo. Amen. Sawa, asante. Tusimame kwa miguu yetu.
Ni kwamba kuna training tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. So Saturday hatutakuwa na training, lakini tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 tutakuwa na training, tutakuwa tunasema masaa as we proceed. Amen. Lakini masaa ni jioni, tutakuwa tunajua ni jioni ya saa ngapi. Amen. Wale ambao hatukutrain, sababu September itakuwa ya mavuno mengi. Na hapa Nyali West lazima tubebe hiyo burden tuone baraka za Mungu. Sema amen. Wajua, ona, ukipokea kile nabii amesema, unapokea hiyo, unampokea yeye na ukapokea ile alimtuma. Si ni kweli? Na kupokea si mojawapo ni hiyo kufanya kile anatuambia. Si ni kweli? Baba, asante siku ya leo kwa baraka kila mmoja. Malaika ambao linda nyumba akatulinde kutoka jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Kuwa na siku njema ya baraka. Bwana akutangulie pia.